Sema unajua nini? Huwa anapenda sana kunichekesha. Yaani kipindi yupo shule alikuwa na mapunye. Unajua mapunye?
Mimi alikuwa ananichekesha. Na mamake sasa alikuwa anajua kumkomoa. Anampaka ile rangi ya njano. Basi inamvujia humu na kwamba akiingia darasani kama kinyama.
Sasa ile ilikuwa ni mtulatula. Unajua ile mtulatula ni dawa. Zile tulatula mama yake alikuwa anamtengenezea kama dawa. Umeona? Sema huyu hapana jamani.
Ah, hapana mwenzangu, hata kama dawa lakini sio kwa dawa ile.
Kwa hiyo mmeamua kunisema. Yaani mnanisema mwenyewe nipo hapa kweli?
Ndio.
Sio kukusema, tunakwambia ukweli.
Haya mambo ya zamani yashapita.
Kwa hiyo sasa hivi mapunye huna kichwani.
Wewe una mapunye hapa.
Hebu tuone.
Nywele
Ila ni bana yote ya yote. Kuna bi mmoja hapo. Sasa hivi ajifanya mrembo, mawigi, mama mashedo, ma makeup. Ila zamani, alikuwa kama kituko. Binti alikuwa anapenda ugomvi huyu, anapenda kupigana, alafu nguvu hana sasa.
Yeah.
Akitafuta ugomvi nakwambia.
Unakumbuka siku ya kupigwa na yule mdada yule? Kimepigwa na kuambia mpaka tumekionea huruma.
Kwa hiyo wote ndio mnaamua kunichangia, si ndio?
Ila ushukuru Mungu siku yetu tumekugombelezea shoga yangu.
Wewe mimi nakwambia nisikilize sasa, mimi nina nguvu mwenzio.
Ungeumia.
Hata angekuja wanaume 6. We, mimi na mdama anajua kupigana. Wewe unichukuliaje mimi wewe? Haya, yote na yote. Wewe je, uko jioni? Nakwambiaje? Asubuhi mama yake akimwandaa kwenda shule, anajikojolea. Shule akifika, anajikojolea. Saa kurudi nyumbani, anajikojolea. Tena wewe ndio umetia fora ndugu.
Umwambie sasa hivi kikojozi uone kama mjagombana.
Sasa ule si ulikuwa ni mtoto shogangu, kwani sasa hivi najikojolea? Mbona sasa hivi sijikojolei? Huo ulikuwa ni mtoto tu, wala msiniseme sana.
Samani. Wapi? Sawa. Kwa hiyo tunakutana kule kule. Okay. Sawa, nimekuelewa. Kule nauli 20,000 au 15,000. Amna, mimi sikupigi babangu, sikupigi. Nitaboti. Haya. Sichelewi, nakuja sasa hivi. Haya, poa. Haya.
Kumekucha tena mama, ni safari.
Kama kawaida. Jamani, sijui kesho. Amina! Amina! Fungua mlango!
Amina. Amina, mfungulie mlango.
Muda wote naambia fungueni mlango, mnalala gani? Mmetoka mlango kutafuta, mna kama umeshaisha mnang'ata mambo ni mnalala, mnastarehe kwa raha zenu tu. Mna gani? Mna gani? Wote tunatoka tena kutafuta hela. Say her. Say money. Unacheka, tafuta hela. Tafuta hela.
Sasa unamsikia ndugu yako?
Tafuta hela.
Msikia.
Hata kesho mkiamua kwenda. Sawa.
Tina, simu yako inaita.
Hey! Pokea tumwambie naoga.
Aya. Halo.
Binti, umefanya kosa kubwa sana kuchukua pesa zangu. Kwa usalama wako, rudisha pesa zangu zote hata kwa njia ya simu. La sivyo, kitakachokuja kukukuta tusije tukalaumiana. Nimemaliza.
Ehe, alikuwa anasemaje?
Ameongea maneno makali sana mpaka mwenyewe nimeogopa. Madai yake anasema kwamba umemchukulia pesa zake, anataka uzirudishe haraka iwezekanavyo, la sivyo atakufanya kitu kibaya.
Unajua nini Feti? Katika maisha au katika kazi kuna kuwaga na changamoto. Kwa hivyo tu ni vitisho. Kumbe hata siogopi wa nini? Kwanza nishavizoea.
Sasa Tina, naomba nikuulize kitu. Hivi kwani unafanya kazi gani? Maana nakula tu pesa zako, unakuja ndani hapa unaondoka, unakuja na hela, mara chips, mara zawadi, sijui unafanya kazi gani. Kwa hiyo nakuomba tu niambie.
Kwa hiyo ukishajua kazi ambayo naifanya, wewe itakusaidia nini labda?
Itanisaidia, najua kama shogangu afanya kazi gani, hata kama ni kila pesa zako najua kabisa nakula pesa zako Tina kutoka kazini, katoka kufanya kazi fulani.
Mimi nafanya kazi mitandaoni. Mimi najiuza. Kwa hiyo nikiposti picha zangu, watu wakishaniona, kwa watu naenda kufanya nao biashara. Hapo sasa ndo nitajua kwamba naenda kulala usiku mzima au nikienda tu narudi. Kwa hapo sasa tunakubaliana wenyewe kwamba ni shilingi ngapi. Na ndio maana unaona kule kijijini kwetu nimemjengea mamangu nyumba nzuri, mdogo wangu anasoma shule nzuri. Yote hayo ni kwa ajili ya hii kazi. Na usione tu nakaa sehemu nzuri kama hii kitanda kizuri, Chooni kule ukienda ni pazuri, unakula chakula kizuri. Yaani kila kitu kwako ni kizuri, nguo unavaa nzuri, yote kwa sababu ya hiyo kazi.
We Tina wewe, mbona unafanya kazi hatari hivyo? Unajiuza. Wazazi wako wakijua, eh? Na iweje hawa watu unaojiuza siku wakikuteka, wakufanyia vitu vibaya, utafanyaje? Utamlaumu nani? Hiyo kazi sio nzuri shoga yangu, achana nayo. Ushauri wangu tafuta kazi nyingine. Mbona kazi zipo kibao tu. Kama hivyo umechukua pesa za watu za huyo mbaba, anakuona niliu hivyo, anakutishia maisha. Je, hakikufanyia vitu vibaya?
Feti, nimeshakwambia mimi siogopi chochote. Kama nimeamua kufanya hiyo kazi, basi nimekubali na matokeo. Yaani nimekubali chochote kitakachonitokea katika maisha yangu, sawa. Alafu mimi hivyo vitisho nishavizoea.
Ushauri wangu uachane tu na hiyo kazi shoga yangu.
Rahisi rahisi tu niache. Mdogo wangu kwa kijijini nani atamsomesha? Wewe. Yaani usije siku nyingine ukasubiri kuniambia eti hiyo kazi mbaya, sijui vitisho, sijui vya kazi gani. Hivyo ni vitisho tu. I don't care. Kwa sasa hivi unanipotezea muda. Naweza nikumwahi mteja huko.
Hivi tena shoga yangu, kwa unafanya kazi gani mama? Eh? Maana kila siku unatoka unarudi. Unatoka unarudi. Na kuli una hela shoga yangu. Tena sio hela kidogo, pesa nyingi. Kuleni mnachotaka, agizeni. Mwanamke wewe. Hebu tuambie kwanza sema mafanikio yako, eh? Unafanya kazi gani kwani wewe?
Wala hata ile umeongea, maana mimi kila siku najiuliza anafanya kazi gani? Unatulisha humu ndani tunakula tunachokitaka, unatununulia ndo kama hivi vinguo tena, unapendeza, lakini hatujui kazi unayofanya mwenzetu. Tuambie basi.
Mimi naona sio muda wake kuambia kwamba nafanya kazi gani. Ila muda ukifika nitaambia nafanya kazi gani. Ila kwa sasa kwa sababu mnakula, mnavaa, mnachokitaka mnapata kwa wakati, mimi sioni kama kuna shida.
Basi na sisi tutafutie tufanye kazi, maana tumechoka kukaa hapa ndani kila siku tuna kazi yetu kula, kulala, kugaragara tu kwenye makiti. Na sisi tutafutie kazi tufanye.
Tina, hata kama tunakula vizuri, lakini kula ya bure kila siku ndugu yangu, vya bure vina madhara hata kama ni shoga yetu. Na sisi tupe madini tuambiwe unafanya kazi gani, na sisi tufanye kazi tupate pesa. Mwenzangu, mimi kama hapa sasa hivi natamani nipate pesa nijiendeshe maisha yangu. Taka kwako mpaka lini Tina? Wewe unavyoona taka kwako mpaka lini?
Tumechoka kukaa humu ndani. Tunashinda tu ndani, tunagaragara hapo kwenye masofa, mwenzetu tunahangaika huko.
Sawa, mimi nimewaelewa, nitawatafutia kazi. Lakini kwa sasa hivi nipeni muda kidogo. Umenielewa sijui?
Sawa bwana, utakapojisikia kutafutia kazi, sawa.
Au kuna kitu mnakosa niambieni.
Hamna mwanamke mpambanaji.
Tajiriana baya.
Haya bwana.
Amina shoga yangu. Juzi nimekaa chumbani nacheza simu ya Tina, cheza zangu game. Cheza game, cheza game, ikapigwa namba ngeni. Nikamwambia Tina, simu yako inaita. Pokea, yeye alikuwa bafuni. Nikapokea ile simu. Nilipopokea ile simu, yule mtu aloipiga ile simu alikuwa anaongea maneno makali. Lakini kwamba alikuwa anamdai nini? Tina vitu vyake. La sivyo atamfanya kitu kibaya. Umeona? Mimi alivyokuja Tina nikamwambia Tina kimetokea 1 2 na 3. Alichonijibu, achana naye. Nikamwambia sawa shoga yangu, huyu tunaachana naye. Wewe kwani unafanya kazi gani? Kumbe anajiuza.
Kwa hiyo Feti, nataka niambie Tina anasimama barabarani usiku anajiuza.
Ajiuzi hivyo, yule anatuma picha kwenye magrupu, mtu akimpenda, akimtaka, anampigia simu, anamtumia nauli, wanaonana, anamlipa.
Kwa hiyo anajiuza mtandaoni.
Anajiuza mtandaoni dada.
Hadi raha shoga yangu.
Wewe, raha.
Feti ndio. Asa wewe kama kumbe kazi yako tu ni kuposti picha, mtu ameona, anakutafuta bana, anakupigia simu, anakudm, anakutumia nauli, mnaelewana, unaenda.
Wewe umetamani ujinga, kuona unataka kujiuza.
Yaani
Asa kujiuza kuna raha gani?
Feti, angalia tena mafanikio aliyofanya nyumbani kwao kule. Kajenga nyumba familia yake pale kijijini, wadogo zake wanasoma shule nzuri. Vyote hivyo anafanya kwa kutumia biashara yake hii. Huoni kama ni raha?
Wewe Amina wewe. Kabisa unataka kujiuza. Mimi sikushauri shoga yangu kwanza kujiuza. Ukipata matatizo, ukipata maradhi, utawaambia nini wazazi wako?
Bibi, hayo ni mambo ya ajali kazini mama. Lakini kazi ni nzuri, kwanza haina jasho. Yaani kazi yako ni kuposti picha, watu wanakuona, mnaelewana bei. Wewe hapa shoga yangu, kama wewe unapenda hiyo hali yako, unapenda kula bure, kulala bure kwa mwanamke mwenzio, endelea shoga yangu. Lakini mimi hujanipata.
Mimi nitatafuta kazi nyingine mwenzangu, sio kujiuza.
Hapana.
Kwa hiyo nawe unataka kujiuza. Hivi Amina wewe uko sawa kweli? Nataka kujiuza.
Tina, unajua leo nimekaa na Feti akanielezea kuhusu kazi yako. Nimeshtuka, lakini kwa upande mwingine nimefurahi. Unajua nimeshangaa, yani kumbe mafanikio unafanya kijijini kwenu, umejenga nyumba nzuri, unasaidia wazazi wako, unasomesha wadogo zako. Kumbe kutokana na kazi hii.
Kwa kupo nataka nikusaidie nini labda hapo?
Tina, unaweza ukaniona mimi wa ajabu, lakini mimi nakuomba kitu hiki kimoja. Nilikuwa nakuomba kama hutojali, uniunganishe na kazi unaoifanya, na mimi nataka niwe kama wewe, yani nipendeze kama wewe, Niwasaidie wazazi wangu, niwajenge nyumba nzuri, mimi mwenyewe pia nipendeze. Yaani kama ulivyokuwa wewe. Nafanya kila kitu kama wewe.
Kwa hiyo hiyo kazi ambayo mimi naifanya wewe utaiweza?
Wanasemaga maji ukiyavulia nguo, huna sharti kuyaoga. Na mimi kwa kuwa nimeamua, nitafanya kwa njia yoyote ile. Mzali mwalimu wangu upo, atanifundisha, nitafanya.
Kwa hiyo inamaanisha umekubali kwa roho moja kabisa, umekubali kufanya. Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitakuposti maana nina magrupu yangu kama matatu hivi. Maana kwa jinsi ulivyo, mimi naamini lazima uende. Yaani lazima uende mjini kwa lolote lile.
Tina, yaani ukifanya hivyo, nitafurahi sana. Yaani nitafurahi sana kiukweli.
Sawa, imeisha hiyo. Yeye anakaa hivi. Hivi. Mbona sasa ulivyopendeza? Yaani ni umependeza. Yaani mpaka nakuonea wivu. Unajua umependeza Amina? Umependeza shoga yangu balaa. Jamani.
Hivi Tina, kapendeza kitu gani sasa hapo mwenzako? Eh? Au ndo unamnanga kimya kimya?
Namnanga kitu gani? Wivu tu ndo unakusumbua. Mwenzio kapendeza kachaguliwa huko kwenye magrupu, wewe unaanza tena unafiki wako. Unatamani wewe mwenyewe ungekuwa kama Amina vile yani.
Asa angalia Loigi. Na iko kinguo iko. Kweli? Hivi mamako akikuona utamwambia nini?
We koma wewe. Inakuhusu. Ndio maana nasema wewe una wivu. Yaani unatamani uwe kama huyu. Sasa wewe usipoangalia utarudi kijijini.
Basi nisamee shoga yangu. Mimi nilikuwa namwambia tu hajapendeza na hilo wigi. Sio kwa ubaya lakini.
Hajapendeza inakuhusu. Ah. Yaani watu wengine bwana wanatuharibia kabisa mudi hapa. Hakuna hata kufanya kazi huko.
Basi shoga yangu twende bwana na wewe. Mimi nishaingia moto wa kazi hapa.
Hebu nawe usiwe na kimumua kama kwenda tutaenda. Huyu hapa ukashaniharibia kabisa mudi ya kwenda yani. Yaani watu wengine kama umetumwa.
Basi nisamee. Nakuomba nisamee.
Achana naye bwana. Twende zetu shoga yangu, twende. Achana naye.
Sasa nakwambiaje? Ukirudia tena kunyanyua huo mdomo wako, safari inakuita. Sijui utakuwa umenielewa? Inakuita safari ya mkoani. Wewe fanya mjuaji tu. Mjuaji kila kitu mjuaji tu.
Basi nisamee.
Tafuta pesa hata kama ni mtu mzima.
Tina bwana, funika kombe mwanadamu apite.
Na wewe. Sitaki uende kunitia aibu. Ukinitia aibu, wewe na shoga yako kijijini narudisha. Kule tukienda kazi kazi. Sijui utakuwa umenielewa. Ah, twende.
Maskini Amina, naye kashaingia kwenye mfumo.
Babe, umeenjoy lakini.
Kwa mfano nikikwambia sijaenjoy utafanya nini?
Nakupa tena.
Kweli?
Yeah.
Okay. Sijaenjoy.
Bana.
Yeah, kweli. Lakini tutaendelea baada ya hapo. Sawa.
Mbona bize na simu?
Kuna mshikaji kesho nitakuwa naingia naye kazini, kwa hiyo ndio nilikuwa nawasiliana naye hapa ili nijue tunaingia saa ngapi.
Ukimalizana naye simu weke pembeni, leo ni siku yetu.
Ah, usijali.
Okay. Unanikaba.
Pole. Kwa mfano nikitaka ubaki mpaka kesho, nikuongeze shilingi ngapi?
50,000 tu. Na ile 50,000 yangu nyumba itakuwa laki.
Oh. Sawa, sio mbaya. Mimi nitakupa hiyo pesa. Lakini kesho itabidi kwanza uondoke, alafu jioni utarudi.
Mbona ina shida, yani ni wewe tu. Hata kutaka nifuliza wiki nzima, mimi nakuja. Pesa yako tu yani baby.
Okay.
Baby, wakina nani wale?
Wewe si umehitaji 50,000 hapo. Tulia basi upewe pesa yako.
Lakini kinyume na makubaliano.
Wewe wanangu, mimi nishamaliza.
Usiwaze mwanetu. Oh, hapa.
Hapana! Nisameheni.
Amepokea?
Yaani bora hata ningekuwa anapokea sasa. Hapatikani kabisa. Yaani hata sielewi. Hapa nilipo nimechanganyikiwa hatari.
Sasa jamani, atakuwa ameenda wapi maskini Amina? Mpigie tena. Mimi hadi naogopa mwenzako wewe. Mamake akijua yule mamake Amina mkali. Tumetoka wawili kijijini. Aya, akipata matatizo.
Hawezi kupata matatizo. Unajua yule ni mtu mzima.
Hata kama anajielewa, lakini yule mgeni sio kama wewe. Bora wewe jiji unalijua, mitaa yote unaijua, lakini mwenzako yule ni mgeni, bado mshamba, sema tu ndio hivyo. Mjaribu tena. Hivi ni ana namba 1 au 2?
Hebu nyamaza, maana unanichanganya tu hapa. Ah. Bora unyamaze kabisa.
Mbona kuchanganya nini tena jamani?
Hebu acha kulalamika. Yaani unalalamika mpaka unaniboa.